Moja ya habari kubwa sana siku ya leo ni kitendo cha mchungaji Peter Msigwa kupaza sauti kuhusiana na kutekwa kwa kijana Deus Soka ambaye ni mwanaharakati lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alilizungumzia jambo hili kwa kina sana kuhusiana na kutoonekana kwa kijana Deus Soka, lakini pia alieleza namna ambavyo Deus Soka alitekwa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu siku ya jana aliandika waraka mrefu kwelikweli kueleza namna ambavyo ameguswa na kutoonekana kwa kijana Deus Soka, lakini pia alienda mbali kwa kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan aamuru vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinampata kijana Deus Soka. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu alieleza hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Siku ya leo mchungaji Peter Msigwa tunatambua vema alikuwa Chadema, lakini sasa yupo CCM, na tokea ametoka Chadema kuhamia CCM kwa mambo mengi amekuwa hashirikiani na Chadema, lakini katika hili mchungaji Peter Msigwa amezungumza jambo kama Watanzania wengine ambavyo wamekuwa wakizungumza kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Mchungaji Peter Msigwa ameandika maneno yaliyosomeka hivi: In my humble opinion, nafikiri ili tuzidi kuwa wasafi zaidi ni waombe TANPO washughulike na jambo la huyu kijana haraka iwezekanavyo. Nimevumilia, naona kama utu unataka kunitoka. Note, jambo hili sio la kiitikadi. Mchungaji Peter Msigwa anasema jambo la kuzungumzia kuhusiana na uhuru wa kijana Deus Soka sio la kiitikadi. Maoni yamekuwa ni mengi sana mara baada ya mchungaji Peter Msigwa kuzungumza hicho alichokizungumza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter. Moja ya maoni ni huyu kijana anaitwa Zeno Nyenyembe. Yeye ameandika ujumbe uliosomeka hivi: najua umetumbukia shimo ambalo hukutaka kutumbukia, ila imekulazimu ingie huko kwa kosa ulilofanya mwenyewe. Umejaribu kuvumilia, umeshindwa. Umekaa kimya, moyo umekusukuma, na huenda ungegoma kusema hili, kifua chako kingepasuka. Umetoa la rohoni, tukupongeze, asante. Huyu mwingine anajiita Magic, yeye anasema naomba nikupongeze kaka. Lakini huyu mwingine anajiita Ibrahim anasema hapa nimekuunga mkono kwa 100% na ndo ulichopaswa kukifanya mapema kabisa. Maoni ya huyu mwingine anajiita Masandaule, yeye amesema ndio upande uliochagua na kusema demokrasia imeimarishwa, sasa tukueleweje? Unataka kupingana na mawazo yako? Maoni yamekuwa ni mengi sana, lakini wengi wameonekana kumsifia mchungaji Peter Msigwa kwa kitendo ambacho amekifanya kupaza sauti kuhusiana na uhuru wa kijana Deus Soka.
Vinaongoza kusajili wanachama wengi na kuingiza pesa nyingi, lakini sisi hatukuwa wanufaika, pesa wananufaika nazo kule juu. Hawa majoku na mazoku nimesema wana njaa kali. Nkurunziza yeye anaruka na helikopta huko juu, anasema koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda, koma kamanda. Anaruka yeye, anaruka na helikopta, alafu sisi tunakuwa vidampa. Nikagundua baadaye kwamba hii ni SACCOS, ni mradi, tuko kuimarisha mradi. Ametuandamanisha nchi nzima, si mliona maandamano? Tumeandamana nchi nzima. Namwambia siku moja kwenye kikao, bwana mkubwa, tunaandamana. What message are you delivering to the audience? Ujumbe gani unawapa hawa Watanzania against Chama cha Mapinduzi na kile ambacho Mama Samia anafanya? Akifika kwenye mkutano mmeandamana kilomita 24, mkifika mko hoi, utasikia kunja ngumi, kunja ngumi. Toka nimeingia Chadema na kunja ngumi mpaka kibiongo sasa kinataka kuongezea.
Kunja ngumi, utasikia zungusha zungusha, watu wanaondoka kwenye mikutano, hakuna message, hakuna maana yoyote tuwaitishe kwenye mkutano huu, alafu hakuna ujumbe nao hapa. Hatoi ujumbe wa matumaini, haelezi matatizo ya umaskini, haelezi matatizo ya afya, haelezi matatizo ya barabara, hana majibu. Tunakosoa, tunapinga kila kitu bila majawabu. Ndugu zangu, nikawaza, nikatafakari, pamoja na vyama vya siasa tuna nchi ya kuijenga. We have a country to build. Na nchi yetu ni nzuri Tanzania, tunahitaji tuijenge nchi. Nchi ni ya muhimu zaidi kuliko chama cha siasa. Lakini lingine ambalo likanifanya niondoke, nikatafakari, nikaangalia timu ya Chadema pale, nikaangalia lineup ya Mbowe. Unaposema anapita na helikopta, nasema saizi, na kweli watu wa Chadema wengine wanaamini kabisa kwamba eti Chadema itachukua nchi. Yaani kabisa unaamini kabisa. Na nilisema nikiwa bungeni kwamba uenda wazimu ni kufanya jambo lile lile kwa njia ile ile. Hebu tujiulize, Iringa wana jimbo gani watachukua? Sema kwa sauti, Iringa watachukua jimbo gani? Njombe, Morogoro, Dodoma, Singida, Pwani. Mbowe anasema kunja ngumi, tuna haki ya mama, tutachukua nchi. Mnachukua nchi ipi? Lakini kama hiyo haitoshi, nikaangalia lineup, nikaangalia kamati kuu ya Chadema pale. Ukiangalia kamati kuu ya Chadema pale unamuona Lissu. Lissu ni kamanda kweli, yuko vizuri. Unashuka pale unamuona Mnyika. Unashuka pale unamuona Heche, unamuona Wenje, unamuona MSIGWA. Biashara imeisha. Sasa nikawaza, ukienda Kenya, na nimesema juzi Kawe, ukienda Kenya, Raila anaposema tuandamane, amejipanga kama kwenye mkutano hapa, wako Uhuru Park pale, unamwona Raila yuko hapa, Martha Karua, James Orengo, Sakaja, mzee wa Wiper, Kalonzo Musyoka wamesimama pale. Wakienda kwa Wakenya kwamba tunataka kuchukua nchi, Wakenya wanamuelewa. Ukienda kwa Malema kule Sauzi, unamwona yuko na Ndlozi hapa, yuko na Shivambu hapa, yuko amepanga laini yake imenyoka namna hii. Sasa ukigeuka hivi kwa Chadema, unawaza kuna waziri mkuu hapa? Hebu tuulizane wa Tanzania, nyie rafiki zangu najua wa Chadema mko hapa hapa. Hebu tuulizane, mko hapa nyie, mkiangalia ile safu pale mnamuona pana waziri mkuu pale? Makamanda semeni bwana, msinichulie. Kuna waziri mkuu pale? Kuna naibu waziri mkuu pale? Kuna waziri wa kilimo pale? Kuna waziri wa fedha pale? Kuna waziri wa maliasili pale? Kuna waziri wa miundombinu pale? Jamaa anasema komaa kamanda, komaa kamanda. Sasa mimi, unajua kiongozi mzuri ni yule anaangalia watu wake alafu anawaambia hatari iliyoko mbele. Sasa mimi nimekuwa kiongozi wenu, nakuja niwatonye. Nilikuwa ndani ya maji, naelewa kinachoendelea. Mnapigwa hela, mnadanganywa, hakuna demokrasia, alafu mnaandamanishwa, mnapewa matumaini hewa. Wanafunzi wa vyuo vikuu mnadanganywa, Chadema haina mbadala kwa sababu hatuna sera za kuwakwamua kwenye matatizo yenu. Nikatafakari, nikamwangalia, nikamuona Mama Samia na unyenyekevu wake na upendo wake alivyochukua madaraka miaka mitatu iliyopita. Na kitu kimoja sisi mmekuwa mnakosea sana. Chadema tu tunasema serikali ni hiyo iliyotoka kupata uhuru. Mama Samia hatupaswi kumwangalia miaka ya nyuma. Mama Samia tunapima kazi zake kuanzia miaka mitatu aliyoingia madarakani. Wewe huwezi kuhukumiwa kwa dhambi za babu yako, tunakuhukumu wewe. Makosa kama yapo Alifanya rais aliyopita na aliyopita na aliyopita, Mama Samia hayafanyi nini? Lakini kama vile haitoshi, akaja na R4, akasema maridhiano, reconciliation. Kwenye Biblia yangu inasema hata Yesu anafundisha kabla hujamwabudu Mungu usitoe sadaka yako kwanza umepatana na mwenzako. Huyu ni mama mwenye maono, akajua nchi haina mapatano, akasema reconciliation, tupatane, tuishi pamoja, na akafanya kwa vitendo, akatule.